Hello, mambo vipi? Leo tupo kwenye Sauti Sol ambapo ameiandaa Enoch Bella, ambapo tutakutana na baadhi ya wasanii mbalimbali ambao tumekuja kumfuata zaidi. Tumekuja kumfuata hapa Kayumba ambaye pia ni mshiriki ambaye amemsindikiza birthday yake, rafiki yake amemsindikiza kutokana na kongamano hili ambalo amelifanya kwa sababu ya kuchagua wasanii wawili atakaoungana nao kwa sababu ya kuunda band. Na hivi hapa ni kwa sababu tu ya tukio mbalimbali ambazo atakazozifanya. Zaidi ni kuangalia wasanii wale ambao yeye atakawachukua. Na sisi tumeona si sana, tumeongea na Kayumba, tumemfuata hapa leo. Tutapiga naye story moja mbili tatu. Ila usibanduke kwenye Star Extension ya Media Pro, na mimi naitwa Evelyn Chadora, Christian Bjorgi, Limana Jetoko. Kwa tuko hapa zaidi kwa sababu ya kupata exclusive interview. Tuungane kwa pamoja.
Yo, natamani katongoze mara ya pili hapo ve bomba bomba anitilie limbo takologe akili hapo ve. Bwana, mambo vipi? Mimi tuko Juma Kayumba Associate Chuspino OG Leo TV Star Extension Media, usitoke kapo hapo usio. Yeah.
Tumekuona pia upo pamoja kwa sababu ya kufuatana na swala ambayo Enoch Bella alilifanya la kutafuta wasanii watano wawili ambao watakao ungamana nayo kwa sababu ya kuunda bendi. Vipi hili swala umelifikiriaje?
Kwanza mimi kiupande wangu niseme tu ni jambo zuri na ni kitu kizuri ambapo kakifikiria na kikubwa. Kwanza amejifikiria yeye, lakini pia akafikiria watu ambao wapo mtaani ambao wenye talent, kwa sababu ameamini kupitia yeye atawakuza wengine na wengine zaidi. Hata mimi pia naamini hivyo kama yeye anavyoamini, na ndio maana nipo hapo kwa sababu ya kumsupport. Na mimi pia ni mtu ambaye nilikuwa mkubwa nawe kitambo sana tangia kipindi kile. Najua mtu gani anafiti kuimba na Enoch Bella. So mimi nipo hapo kwa ajili ya kumsupport na nafikiri tutaona vipaji kama tutakuwa na nafasi ya kuona vipaji hapa. Yeah.
Na vipi kuhusu kazi zako sasa hivi zinaendeleaje, hatua zako ambazo unaendelea kuzifanya za kazi ya muziki?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa nafasi yangu na ninavyopambana, japokuwa tunahitaji kukua international zaidi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu watu wanapenda kazi zangu, wanisupport. Nikitoa kazi zangu wanisupport, wanapush, wanapenda muziki wangu. Baadhi ya nyimbo zangu nyingi zimevunja rekodi nyingi sana kama nyimbo ya mama na nyimbo zingine, so I'm feel proud sana.
Ilikuchukua muda gani kwa kutengeneza wimbo wa Mama? Kwa sababu ukiangalia hadi sasa hivi bado ni wimbo ambao unaendelea kutrend na una trend zaidi.
Mimi ni mtu ambaye nampenda sana mamangu kwanza. Yeah, so naweza kusema sijatumia muda mwingi sana katika kutengeneza, lakini nilitumia feelings sana na akili nyingi sana katika kufikiria kuandika muziki ule, kwa sababu mimi sikuwahi kupata bahati ya kukaa na mama yangu. Yeah. So mama yangu sasa hivi naishi naye, lakini ila mwanzoni sikupata bahati hiyo kwa sababu ya matatizo tu ya kifamilia na vitu kama hivyo. Yeah, so mimi kiukweli kwa sasa hivi nakaa na mama yangu na naona upendo wake, so ndio maana niliimba nyimbo ya mama, nampenda sana. Yeah.
Na sasa hivi labda kuna kitu kipi ambacho kitu kipi hapa mwishoni ulichokiachia kilikuwa kinaitwaje?
Sasa hivi nimeachia albamu inaitwa Fine Tape, ipo katika kila digital platform na ipo pia YouTube, unaweza kusearch, inaitwa Fine Tape. Ukiandika Kayumba Fine Tape utaona list zote. Kuna nyimbo kama 12, kuna Roma humo ndani, kuna Rayvanny, kuna Mauda Elka, yeah, kuna Harrison kutoka Nigeria. So ni albamu nzuri, nafikiri ukipata wakati wa kusikiliza utaipenda sana sana.
Tupe kidogo kabla ya huruma yako mama.
Maneno yako na busara zako zinazunguka kichwani mwangu, popote nilipo upo mama, nasema na moyo wangu, kwenye mazito na magumu, usia wako ndo ngao yangu. Upendi nikijilaumu, nikipata ndo fungu langu, hata kama nikisema labda nikushukuru, pesa na mavogi bado.
Hongera bwana kwa wimbo. Ni mzuri. Kuna chochote ambacho labda ulitaka ukiongea, maana tunaharakishwa saa hizi tuende kwa haraka haraka.
Kikubwa tu kwamba tupo katika South Search ya ndugu yangu, so mimi naamini kuna watu wengi pia hapo mtaani zaidi na zaidi. Kama tutakuwa jambo la kuendelea, basi mjitokeze zaidi na zaidi. Kama leo tutakosa vipaji tukapata kwa kesho au kwa kesho kutwa. Karibuni sana.
Asante bwana, tunashukuru.
Yes, asante sana nimsikia Kayumba, tumepiga naye story fupi ili mradi kupata exclusive yake ambayo ameongea na vitu vingi. Asante kwa wote, asante kwa wote ambao wanaendelea kutufuata na kutusikiliza. Asante kwa wewe ambao unaendelea kuifuata Star Extension Media Pro. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kwenye YouTube channel yetu. Jina moja tu ni Star Extension Media Pro. Mimi naitwa Evelyn Chadora, tulikuwepo na Kayumba ambaye tumepiga naye story moja mbili tatu, tumemfuata huko na ambapo tumeongea naye. I think utakuwa umefurahi sana na tumepata vingi zaidi kuhusu yeye kwa uchache pamoja na vitu vingine hapa kadhalika. Mimi naitwa Chadura, Christian Berg anapatikana from Norway. Asanteni sana kwa wote. Christian endelea kutufanya kipindi chetu kinaenda juu. Salute.
Yo, natamani katongoze mara ya pili hapo ve bomba bomba anitilie limbo takologe akili hapo ve. E bwana, mambo vipi? Mimi kwa Juma Kayumba Associate.